Nitaendelea kusoma Amosi. Nitaanzia Amosi 1. Nalimwona Bwana akisimama karibu na madhabahu, akasema, vipigo vichwa vya nguzo, hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya vichwa cha kila mmoja wao, nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Kwa hiyo huu Mungu anasema atamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Zamani kuua walikuwa wanatumia upanga, sasa hivi wanatumia nini? Kuna mabomu ya nyuklia. Vita ya tatu ya dunia inakuja. Huo ndio upanga unaokuja kwenye dunia. Hakutabaki jiwe juu ya jiwe, vita ya tatu ya dunia ikianza hapa. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Kwa hiyo yule Mungu wanayemhubiri makanisani kwamba alikuja kushika kuimba mapambio, sijui Yesu alikuja kutufuta machozi. Huyo Yesu hayupo. Yesu anapokuja mara ya pili anakuja kama simba. Mara ya kwanza alikuja kama mwanakondoo, wakamuua, wakamfanyia wanayotaka. Lakini Yesu atakapokuja mara ya pili atakuja kama simba. Atakuja kufanyaje? Nitasoma. Nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga, hapana hata mmoja wao atakayekimbia. Kwa hiyo tumesoma kwenye Amosi 5, tumesema siku ya Bwana itakuwa kiza. Amosi 9 anakwambia Bwana atamuua mtu wa mwisho kwa upanga na wala hakuna hata mmoja atakayekimbia. Hapa anaongelea nini? Anaongelea siku ya Bwana iliyo kiza. Siku ya vita ya tatu ya dunia. Watu wengi hawaelewi historia. Hapa duniani tumeshawahi kuwa na vita tatu kuu. Vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, vita ya tatu ya dunia itakuwa ni nyuklia. Hakuna maisha mbele ya vita ya tatu. Hiyo ndio kumaanisha kwamba Mungu atawaua wote watendao maovu kwa upanga. Zamani walikuwa wanatumia upanga kama upanga, lakini sasa hivi kuna vitu kama bunduki, kuna vitu kama mabomu, kuna mabomu mpaka mengine ya nyuklia. Nitaendelea mbili. Watakaochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa. Kwa hiyo siku ya Bwana itakapokuja, kuna watu watakuwa wanajaribu kukimbia. Wengine watakimbia kujificha kwenye mashimo. Hapa ninaongelea vita ya tatu ya dunia ambayo ni nyuklia. Wengine watajaribu kujificha kwenye mashimo, lakini mkono wa Bwana utawatoa humo ndani. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha toka huko. Kwa hiyo siku ya Bwana itakapokaribia, kuna watu watakuwa wanajaribu kukimbia. Kuna watu watakuwa wanajaribu kukimbia siku ya Bwana, lakini Mungu anakwambia siku ya Bwana hakuna hata mmoja atapona. Enyi nyote mtendao maovu, enyi nyote mtendao uzinzi, enyi nyote msemao uongo, enyi nyote mnaojificha makanisani, mnageuza makanisa kuwa madangulo, hakuna hata mmoja atakayeokoka siku ya Bwana ikikaribia. Itaendelea. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli. Karmeli ni mlima. Siku ya vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa siku ya kiza. Vita ya tatu ya dunia inakuja, itakuwa ni siku ya kiza. Hizi nchi mbalimbali zinaenda pale Middle East. Hizi nchi mbalimbali, nchi kama Marekani, nchi kama Russia na mataifa mengine makubwa, wanaenda pale Middle East kujiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia, ambayo vita ya tatu ya dunia itakuwa ni kiza. Vita ya tatu ya dunia itakuwa ni vita ya nyuklia. Na vita ya nyuklia inapopigwa huwa hakuna maisha mbele ya vita ya tatu ya dunia. Hakutakuwa na maisha mbele ya vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia ikitokea, hautakuwa una enjoy kuendesha gari kama unavyofanya sasa hivi.
Kwa sababu vita ya tatu ya dunia itakuwa ni vita ya nyuklia, na bomu moja la nyuklia linaweza kuangamiza nchi kama Ufaransa, bomu moja tu. Na Urusi wana mabomu kama 1000 hivi. Kwa hiyo vita ya tatu ya nyuklia ikitokea, huo ndio mwisho, hiyo ndio siku ya Bwana. Kwa maana vita ya nyuklia hakuna maisha mbele ya vita ya nyuklia. Bomu la nyuklia likipigwa, kwa mfano kama hapa, hakuna kitu kitaota kwa miaka mamilioni yanayokuja. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia ambayo Mungu anaiandaa itakayokuja, hiyo ndio siku ya Bwana. Mambo ambayo makanisani hawawaambii. Itaendelea. Nitawatafuta na kuwatoa huko, na wajapojistiri katika vilindi vya bahari nisiwaone, nitawaagiza joka huko, naye atawauma. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itatokea, na kuna watu wameshaanza kujiandaa. Kwa mfano nchi kama Russia wanatengeneza maandaki wakijiandaa na vita ya tatu ya dunia. Nchi kama Marekani pia wanatengeneza maandaki wakijiandaa na vita ya tatu ya dunia. Je, wewe mwenzangu unatengeneza nini? Mataifa makubwa tayari yanajua kuna vita ya tatu ya dunia inakuja. Vita ya tatu ya dunia ni tishio kwa ulimwengu, kwa sababu itakuwa ni vita ya nyuklia. Vita ya nyuklia inapotokea, hakuna maisha mbele ya nyuklia. Jua halitatoa mwanga kwa sababu ya ule moshi wa mabomu ya nyuklia. Hakutakuwa na mchana, hakutakuwa na mvua. Wanasayansi wanasema Marekani na Urusi wakienda kwenye vita ya tatu ya dunia hatutapata mvua kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya Bwana ambayo kila nabii ameiongelea. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aigusaye nchi, naye ikaiyeyuka, na wote wakao ndani yake wataomboleza. Kwa hiyo vita ya tatu ya nyuklia inayokuja, hakuna maisha mbele ya vita ya tatu ya nyuklia. Wanasayansi wanakuambia mabomu ya nyuklia 500 yakipigwa hapa duniani hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na maisha mbele ya vita ya tatu ya nyuklia. Ndio maana Mungu anakuambia siku ya Bwana itakuwa ni kiza. Siku ya Bwana hakutakuwa na nuru. Itaendelea. Na wote wakao ndani yake wataomboleza, nayo itainuka yote pia kama mto, nayo itatupwa tena kama mto wa Misri. Yeye ndiye avijengaye vyumba vya mbinguni na kuweka misingi ya kuba yake juu ya nchi. Yeye ndiyo aitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndiyo jina lake. Taendelea. Anawaambia wana wa Israeli, je, nyinyi si kama wana wa Kushi kwangu mimi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana. Kwa hiyo wana wa Israeli halisi walikuwa wanafanana na watu wa Kushi. Na watu wa Kushi huwa ni weusi. Nitarudia, je, nyinyi si kama wana wa Kushi kwangu mimi, enyi wana wa Israeli? Kwa hiyo wana wa Israeli kamili, acha yale yaliyoko pale, yale mekundu. Wana wa Israeli kamili walikuwa wanafanana na Wakushi, na Wakushi wanafanana kama mimi na wewe. Je, mimi sikuwapandisha Israeli toka nchi ya Misri, na Wafilisti toka Kaftori, na Washami toka Kiri? Mstari wa 8, angalieni macho ya Bwana Mungu ya uangalia ufalme wenye dhambi. Biblia inakwambia macho ya Mungu ya uangalia ufalme wenye dhambi.
Hapa duniani ufalme wenye dhambi ni ufalme gani? Ni Marekani. Angalieni macho ya Bwana Mungu ya uangalia ufalme wenye dhambi. Hapa duniani ni ufalme gani ufalme wenye dhambi? Ni Marekani. Wao Marekani wanakuambia kila kitu ni sawa. Ukitaka kuwa shoga ni sawa. Ukitaka kubadilisha jinsia ni sawa. Hiyo ndiyo Marekani. Kwa hiyo Mungu anajiandaa kuangamiza ufalme wenye dhambi hapa duniani. Ufalme wenye dhambi ni kama Marekani na mataifa ya Ulaya. Wao wanakuambia ushoga ni sawa, kubadilisha jinsia ni sawa, sijui kujiuza ni sawa, kila kitu kwao ni sawa. Wakija kwa nia ya kwamba haki sawa kwa kila mtu. Lakini kwenye haki sawa zao wanapitisha sheria ambazo zinaruhusu mambo Mungu anayoyachukia. Taifa la Marekani limekuwa chukizo mbele ya Mungu. Mataifa ya Ulaya na Marekani yamekuwa chukizo mbele ya Mungu. Wao wanakuambia ukitaka kuwa shoga ni sawa, ukitaka kujiuza ni sawa. Kwa hiyo hiyo ndio Marekani ya leo. Ukitaka kubadilisha jinsia ni sawa. Lakini neno la Mungu linakwambiaje? Hii ni Amosi 9 mstari wa 8. Angalieni macho ya Bwana Mungu ya uangalia ufalme wenye dhambi. Moja ya ufalme wenye dhambi ni kama Marekani. Wao kwao ushoga sawa, kubadilisha jinsia sawa, sijui haki sawa na nini, wanawake wa kuvaa ovyo ovyo sawa. Kwa hiyo Marekani imeyafanya mataifa yote kunywa mvinyo, ikayafanya mataifa yote yakalewa. Demokrasi sijui na ujinga gani, sijui unaweza kubadilisha jinsia, unaweza ukawa shoga. Hayo ndio mataifa ambayo Mungu anayachukia. Kama Amos 9:8 inavyosema, Mungu anachukia mataifa yanayofanya watu watende dhambi. Kwa mfano kama Marekani wanakuambia ukitaka tukupe msaada upitishe sheria za ushoga. Hayo ndio mataifa Mungu atayaangamiza. Unaona, Mungu yuko kinyume na mataifa ambayo yanafanya mataifa mengine yalewe mvinyo za kufanya dhambi. Unaona? Kwa hiyo mpaka leo kila mtu anataka kuishi kama Marekani. Hiyo ndio mvinyo ambayo watu wamekunywa. Unakuta watu wanavaa visuruali wanaenda kanisani kwa sababu wamewaona Wamarekani wanafanya hivyo. Kwa hiyo neno la Bwana linasemaje kuhusiana na mataifa ambayo yanawafanya watu walewe mvinyo? Angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi. Falme zenye dhambi ni kama zipi? Mataifa ya Ulaya. Haijalishi mtasema nini kwamba mataifa kama Marekani na Ulaya ndio yalituletea Ukristo, lakini sasa hivi wanafanya nini? Sasa hivi wanawaletea tena ushoga. Mataifa kama Marekani na Ulaya yaliwaletea ustaarabu. Huo ustaarabu ukiwemo na kuwafanya watoto wenu wawe mashoga, kuwafanya watoto wenu wawe wanajiuza, kuwafanya watoto wenu wawe wanaenda kanisani na vijisuruali. Hayo ndiyo mataifa kama Marekani. Kwa hiyo Biblia inakwambiaje? Angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi. Hiyo ndio mifano ya falme yenye dhambi ambazo Mungu anaziangalia kwa jicho la karibu. Kwa hiyo Mungu, mataifa ambayo yanalazimisha watu wengine wapitishe sheria kama ushoga, Mungu anayaangalia kwa karibu ili aweze kuyaangamiza. Ndiyo maana kuna vita ya tatu ya dunia inakuja, kwa sababu machukizo ya hapa duniani yamejaa. Na haya mataifa makubwa ambayo mnafikiria hayataanguka, lakini mwisho wao unakuja, na mwisho wao utakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Hiyo haina mshindi. Vita ya tatu ya nyuklia haina mshindi.
Ili kutimiza Amosi 9 mstari wa 8, angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi. Kwa hiyo dhambi zimezidi hapa duniani. Dhambi, kuna mataifa hapa duniani kazi yao ni kufanya watu wengine wafanye dhambi. Mojawapo ya taifa ikiwemo Marekani. Marekani wapo huko Uarabuni wakiwalazimisha Waarabu wafanye mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshachoka na kinachokuja ni vita ya tatu ya dunia. Hiyo tunaiita siku ya kiza. Vita ya tatu ya dunia itakuwa ni vita ya nyuklia. Hicho ni kitu ambacho wakuu wako wa dini hawakuambii. Wakuu wako wa dini hawakuambii kwamba hakuna maisha mbele ya vita ya tatu ya dunia, kwa sababu vita ya tatu ya dunia itakuwa ni nyuklia, na mabomu ya nyuklia yametengenezwa kwa madini yanaitwa uranium. Sehemu yoyote palipo na madini ya uranium huwa hata miti haioti. Hiyo ndiyo madini yaliyotumika kutengeneza vitu tunaita mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo machukizo ya mataifa makubwa yamefika mbele za Bwana wa majeshi, mbele za Bwana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuangamiza ulimwengu. Unaweza ukadhani bado miaka 2000 au bado miaka 300, wewe fikiria unavyotaka, lakini siku ya Bwana hii juu ya dunia. Bwana anaangalia kuangamiza mataifa ambayo yanaleta machukizo duniani, na njia mojawapo Bwana anayotumia kuangamiza falme zinazowafanya wenzake wafanye dhambi ni vita. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakuwa ni vita ya nyuklia, kama ulikuwa hujui, kati ya Urusi na Marekani, kati ya Israeli na Irani, kati ya Saudi Arabia na Irani, kati ya Saudi Arabia na Uturuki, kati ya North Korea na South Korea, kati ya Japani na China. Kwa hiyo Mungu anajiandaa kuleta maangamizi duniani, na maangamizi hayo yatakuwa kupitia vita ya tatu ya dunia. Vita ya kwanza ya dunia imepiganwa kipindi kile teknolojia ilikuwa sio kubwa sana, kwa hiyo maangamizi yalikuwa kidogo ya wastani. Vita ya pili ya dunia ikaja ambapo Marekani alidondosha bomu la nyuklia Japani. Sehemu ambapo Marekani walidondosha bomu la nyuklia na Japani, mpaka leo hakuna akijaota kitu pale. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mfano wa kinalokuja. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia hayatakuwa mabomu mawili ya nyuklia, yatakuwa ni mamilioni ya mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo Mungu anayageuza haya mataifa makubwa yapigane yenyewe kwa yenyewe. Mungu anawageuza wa Marekani na Urusi, Mungu anawageuza wa China na Marekani, Mungu anawageuza North Korea na Japani, kwa sababu anajiandaa kuitembelea dunia kupitia vita. Vita ya tatu ya dunia itakuwa ni moto. Hapa duniani patageuzwa kuwa ziwa la moto. Ona,